So nilimtembelea mama mmoja ambaye amekaa kwenye ndoa miaka 9 bila kupata mtoto. Alikuwa anataka kupungua, ni kila kitu, kwa mambo ya uzazi kwake ilikuwa ni changamoto. Lakini nimefika pale, ana makeup namba moja, namba mbili amevaa perfume kapulizia vizuri, yani kama jini nzuri, lakini inanuka, sijui inanukia sielewi. Weka lipstick yake nini sijui madude mekundu kama mdogo kunyonya mtu damu. Hata nikamuuliza ndio unavyoishi hivi siku zote? Akasema yeye ndio, na nimejiandaa kwa sababu na mume wangu anarudi pia, kwa sababu mostly najiandaa hivi na perfume napulizia kila siku, ndio kwa ajili ya nani? Nataka kumvutia mume wangu, ni kila kitu asinichoke. Si unajua wanawake tena mambo ya urembo. Nikajua okay. Nikamwambia unamvutia mume wako, lakini ukiendelea hivi hutopata mtoto, na kuna siku mume wako atakuacha, sio kwa sababu ya hivi utumii hivi, atakuacha kwa sababu umeshindwa kumpatia mtoto. Alichanganyikiwa kidogo, nikamwambia okay, perfume yako unapuliziaje? Akasema napulizia shingoni, kuna gland ya thyroid, napulizia kwenye ngozi na vitu kama hivyo. Can you imagine napulizia perfume kwenye ngozi? Sawa. Perfume na kemikali ambayo chanzo cha hormone imbalances, matatizo ya ngozi, matatizo ya uzazi, matatizo ya upumuaji, na bado anahangaika kwenye hapati mtoto. Ukijiangalia kuanzia makeup, sijui shadow, sijui maperfume. Kamuuliza unatumia na deodorant? Akasema ndio natumia deodorant. Unapaka wapi? Kwa pani kwenye ngozi. Nikasema kwani usipake kwenye nguo? Akasema ndio, kwenye ngozi naharibika, nguo zinanunua gharama ni kila kitu. Nikamwambia okay. Unaangalia gharama ya nguo na unaacha gharama ya kupata mtoto. Umezunguka hospitali ngapi? Akasema ni nyingi sana. So hii ni changamoto ambayo wanakutana na hawa wakina mama. Okay, ni changamoto ambayo wanakutana na wazazi wanataka kujifungua. Of course, sijasema watu wasitumie sijui vidude gani, no. Ila nasema kama unataka kupungua kupata mtoto, basi jitahidi uondoe haya madude matakataka, sijui ma perfume. Na kama perfume unatumia basi weka kwenye nguo zeni pulizia. Kama deodorant unatumia weka kwenye nguo, paka kwenye nguo yako. Ndio inaharibu, I know inaharibu. Ila hamini usiamini, mimi chuoni nilikuwa nafanya hivyo, nilipaka kwenye nguo, nguo inaharibika. Lakini this is the only way. Unahitaji ku look nice, ku look sharp, kunukia, at the same time kulinda afya yako pia. Lakini mama yuko anajali nguo, lakini hajali kuhusu afya yake. Huwezi kupata mtoto kama hivyo. Na acha kujilinganisha na mtu fulani, mbona anapaka makeup kila siku na anapata mtoto? Mbona anapulizia perfume kwenye nguo na kwenye ngozi na amepata mtoto? Acha kujilinganisha na yeye. Fix lifestyle yako, pungua, funga. Acha ngano, acha mafuta ya mbegu, acha vyakula vya kiwandani, acha maziwa. Paka mafuta ya nazi halisi. Hata mgando achana, paka mafuta, ngozi yako ni organ, ina absorb vitu kama unavyopaka hizo cream na unataka. So nilimtembelea mama mmoja ambaye amekaa kwenye ndoa miaka 9 bila kupata mtoto. Alikuwa anataka kupungua, ni kila kitu, kwa mambo ya uzazi kwake ilikuwa ni changamoto. Lakini nimefika pale, ana makeup namba moja, namba mbili amevaa perfume kapulizia vizuri, yani kama jini nzuri, lakini inanuka, sijui inanukia sielewi. Weka lipstick yake nini sijui madude mekundu kama mdogo kunyonya mtu damu.